Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hii, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakujia kila siku hapa hapa. Mbele yako ni kaka au bro au tumuite mjomba kwa namna nyingine, kwa sababu ameshaoa, ambaye alishamuoa binti ambaye ana matatizo kidogo ya nadhani ya kiakili, sijui alikuwa ni chizi au alikuwa na mapepo, hiyo ndo haieleweki. Yeye mwenyewe atatusimulia kisa hiki kilivyokuwa, aliishije, alifanyaje, alidumu naye kwenye mahusiano muda gani na mpaka sasa hivi wamefikia level gani. Ndugu yetu, mambo vipi?
Poa poa.
Ni mzima?
Niko poa.
Mambo yanasemaje bwana?
Basi mambo ni mazito sana sasa.
Ni mazito.
Yeah.
Inaonekana ulioa mwanamke mwenye matatizo. Alikuwa na matatizo gani? Maana matatizo labda ya ndoa tu haya yanazoeleka. Huyo wa kwako alikuwa na matatizo gani?
Yale matatizo nahisi yalikuwa ya kimila kwa sababu ingekuwa ni magonjwa kama malaria hii tungempeleka hospitali, lakini yale matatizo yake yalikuwa kimila kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni tofauti mtu mwenye akili timamu kama ya kwangu hapa nikavifanya vile vitu.
Yani mimi nataka kujua kwamba alikuwa chizi, alikuwa na shida gani au alikuwa hazai, yani alikuwa na shida gani?
Yaani yule mwanamke kwa ufupi ipo hivi, na ilitokea mkoani Tanga, nikampenda binti, unajua maisha ya mjini, nikampenda mwanamke, nikafuata taratibu zote, nikaenda kwa wazazi, nikajieleza, nikatoa posa, nikapangiwa mahali, nikalipa. Siku hiyo hiyo nikarudi naye wapi? Nyumbani. Sawa.
Au ulirudi naye nyumbani kwa maana kwamba hamkufuata utaratibu labda wa kufunga harusi au imekaje?
Tulifunga tu harusi ya kimila, sio za kwenda kanisani au msikitini, hapana.
Sasa mtazamaji anapenda kujua watu ndoa zina matatizo ni kweli. Je, hilo tatizo lako mpaka umeamua kusema lilikuwa ni tatizo gani?
Tatizo kuu kabisa, yani yule mwanamke nimedumu naye ndani miezi 3 toka nianze kuishi naye, maanake toka nitoke kwenda kumchukua kwa wazazi wake. Kilichokuja kutokea kikubwa zaidi, mwanamke alianza kuwa na nguvu za ajabu. Yaani nacheka kama
Nguvu za ajabu kwa maana ipi? Kwani mlikuwa mnapigana?
hapana, no, yaani ninamaanisha kuwa nguvu za kimapepo. Yaani alikuwa na kama anatumikishwa na imani fulani vile, sawa? Yaani utakuta labda unajua ukioa utakuta lazima ulale labda uchi. Sawa, inafikia umelala uchi usiku wa manane kama saa 7 saa 8 ndo nguvu za giza zinakuwa zinafanya kazi pale. Nikajikuta nakumbatia namkumbatia nyoka afu chatu.
Unakumbatia nyoka?
Ndio mwandishi.
Yaani nyoka anakuwa ndo yule mwanamke au imekuwa?
Yaani ndio mke wangu mwenyewe ambaye nimeoa kabisa kwa mahali, amebadilika usiku wa manane, amebadilika kuwa chatu. Siku zingine anabadilika, utakuta kabisa magamba, anaamka asubuhi magamba, ya amekuwa na magamba magamba mwili mzima.
Hebu tuishie hapo kwanza. Anavyobadilika kuwa nyoka, wewe unachukua jukumu gani? Au akishabadilika kuwa nyoka, inachukua muda gani kubadilika kuwa binadamu wa kawaida?
I say, yani hapo ilikuwa ngumu sana, la sivyo ikabidi tu niweze kufanyaje, niende kwa watu ambao wanahusika na mambo ya maombi, umeona, kwa sababu sio wa imani ya Kristo, watu tunaenda sehemu ya maombi. Kwa nini hivyo enda siku sehemu ya maombi, tumekaa kama wiki moja, at least ile hali yake ikaanza kurudi. Ni mambo tu, yani mambo ya kishirikina, yani kwa kifupi ni mambo ya kishirikina.
Ilivyotokea ulivyojikuta umekumbatia nyoka, ulichukua jukumu gani kwa mara ya kwanza?
Yani mwandishi, achana hilo la nyoka tu. Siku nyingine anatoka usiku wa manane, tumelala saa 6 saa 7, anafungua mlango, anashikwa na nguvu za ajabu, anasukuma mlango. Nilipata kesi mwandishi.
Pata kesi gani?
Yaani nyumba zetu za kupanga hizi, alishika ule mlango kwa sababu nguvu za mapepo zilivyo, alivyokuja kupata nguvu zile nguvu, akashika mlango anataka kutoka. Yaani kuna kitu kama kinamsukuma atoke aende huko anakoitwa na mazingara na majini hayo, sawa? Kwa hiyo sasa alishika ule mlango akang'oa. Mwandishi ninavyokuambia hapa nilipata kesi mpaka leo hii.
Huyo mwanamke alikuwa kabila gani?
I say, yani mwanamke kwa kifupi, yani kabila, nikisema niseme kabila haitakuwa vizuri, ila niliolea Tanga, mwanamke wa Tanga.
Alikuwa ni ulimpenda kwa dhati au ulimtamani? Maana yake inaonekana sasa hivi uko naye tena kwa mahusiano.
Nilimpenda sana tu, nilimpenda. Kwa hiyo sasa nguvu zake zile ikafikia stage ile swala nikapigia simu kwa wazazi, niwaulize wazazi, je, ile swala huyu binti yenu?
Hebu kabla hujaenda kwa wazazi, vipi ulivyoona hizo mambo na hayo mambo anayafanya, ulikuwa unafanya naye labda tendo la ndoa au ulikuwa unafanya naye?
Ndio. Siku ilitokea wakati nipo kitandani nafanya naye. Ndio.
Mmezaa naye watoto?
Hapana, nilikuwa bado sijazaa naye mtoto.
Ulikaa naye muda gani baada ya kumtoa Tanga na kuja nyumbani kwako?
Miezi mitatu tu kama nilivyosema.
Kwa hiyo mambo hata utakaa miezi 3.
Miezi mitatu tu.
Ni baada ya miezi 3 au ndani ya miezi 3 ndio ilitokea hilo swala?
Yani baada ya kuanza kumchukua na tumekaa kama miezi miwili hivi, mwezi wa tatu ndio akaanza kubadilika haya mambo. Yeah, ndio.
Kwa hiyo wewe ukamrudisha nyumbani, kwa maana nyumbani humtaki tena au ulimrudisha nyumbani ili waje?
Nilimrudisha nyumbani kwa sababu aende akatibiwe ile tatizo la kimila, ila bahati nzuri au bahati mbaya alikuwa na ujauzito wangu, alikuwa na kiumbe changu.
Alikuwa na mtoto wako.
Kwa hiyo nikaanza kuhofia zile nguvu za giza anazokuwa anapata hizo, anakuwa na mapepo, anaenda huko, anaitwa, anakuwa chatu. Sasa nikawa nawaza na mtoto wangu tumboni, je, atakuwa na nguvu kama hizo au itakuwaje? Au
Hizo nguvu si za mapepo tu.
ndio.
Sasa wewe kwa nini uogope vitu vidogo namna hiyo?
No, mwandishi, mimi ni binadamu. Na isitoshe familia ile ilikuwa haijaniambia ukweli kama huyu mtu ana matatizo hayo ya kimila. Laita
Nyumbani ulivyowarudishia mwanawe, walikupokeaje wewe? Kwamba yani walimpokeaje mwanawe? Walisema hawajui kama nayo matatizo au walikubali kama nayo matatizo?
hawakusema, ila wamesema hivi tatizo limekuja limeanza wakati tayari limeanza kukaa naye. Maanake wenyewe wamekata kama familia kwao wamekata kabisa.
Mtoto wao walimpokea au waligoma?
Mtoto wao wamempokea, sasa watafanyaje? Hawezi kumtupa mtoto wao. Ndio, ndio.
Mwisho wa siku umempeleka nyumbani, wewe ukarudi maana na wewe kwako ndio.
Ndio kama nipo hapa.
Alikuwa na mimba yako, mimba ikakua. Ilikuwaje baada ya hapo?
Kwa kifupi nani, yani ile mimba hadi saizi bado hajajifungua kwa sababu ile mimba hata sielewi, kwa sababu mimba imeenda muda mrefu sana. Hadi saizi itakuwa ameshajifungua, lakini bado hadi sasa hajajifungua. Kwa hiyo nikaanza saizi ni mwezi wa ngapi?
Ni miezi mingapi?
Wa unaelekea 11.
Na una uhakika mara mwisho kwanza umemuona lini?
Na miezi miwili toka nimemuona. Na hapo nilimuona kwa mbali kwa sababu hatamani tena niendelee kuwa naye kwa sababu nilimrudisha kwao.
Ulimuona? Ulimrudisha Kwa hiyo sasa una mpango gani kwamba mtu ajifungue kama hivyo mtoto?
Ndio, ndio.
Una mpango gani? Maana kuna masuala mazima ya kiafya inabidi uangalie asije akapata matatizo mengine.
Ndio. Aisee mwandishi, yule mwanamke mimi nilikuwa nampenda sana, lakini kile kitendo tu cha kubadilika kuwa chatu, cha kubadilika kuwa yaani anakuwa na nguvu za ajabu. Unaweza muda mwingine unaweza ukaamka akaamka asubuhi hakuongeleshi. Anazunguka tu kwenye nyumba, unajua nyumba kama hii ni kubwa, anazunguka anazunguka anazunguka. Sasa unasema huyu vipi? Mbona hatulii? Yaani kumbe tayari ameshatumikishwa, akili yake sio ya kwake tena.
Lakini unavooa kule ukweni walikukabidhi nyumba kwamba ile nyumba utaishi wewe na huyo mtu ulomuoa.
Ndio.
Ile nyumba imekaaje sasa, na nyumba unawarudishia au unafanyaje?
Yaani ile nyumba kweli nilikabidhiwa na familia kusema bwana kijana, kwa sababu bado hujajipanga vizuri, hebu nenda na huyu mke uende ukakae sehemu nzuri. Nikakabidhiwa nyumba kweli, ile nyumba ni nzuri kabisa, mpya, ilikuwa ni kubwa sana, ila kuna changamoto iliyokuwa nimepata kwenye ile nyumba, sijajua chanzo ni nini. Kuna chumba kimoja tu niliambiwa nisifungue kile chumba kimoja tu, ndio
Chumba kimoja. Ulifanikiwa kuishi kwenye hiyo nyumba au basi tuliona bana ni ya
nimekaa miezi mitatu tu, lakini nasikitisha sana ninaposimulia hii story, kwa sababu kile
Sikitike mambo ya duniani hapa.
mambo ya dunia, lakini ni vitu vya kutisha. Hivi kuna watu wapo tayari kwa ajili ya kuwachezea watu. Kwa hiyo kile chumba kweli sikuwahi kukifungua, lakini sielewi, ila usiku ndio hivyo mambo mengine utakuta yule mke wangu alivyokuwa na alikuwa anataka kutoka, lazima analenga sana kile chumba.
Wewe kwenye maisha yako ulishawahi kufikiria kwenda kwa mganga au ulishawahi kwenda kwa mganga?
Hapana, kutokana na imani yangu siruhusiwi kwenda kwa mganga.
Unaamini uchawi upo?
Uchawi nasikia kwa sababu, ila sasa naamini kwa sababu yameshamkuta mke wangu, kwa hiyo naamini kabisa kwa uchawi upo.
Ikitokea sasa ujauzito umeshachukua miezi 12, wewe kama mme wa huo ujauzito utachukua jukumu gani?
Ndio. Ndio. Akijifungua?
Hajajifungua mpaka mwezi wa 12.
Ikifika miezi 12.
Ujauzito unafikisha miezi 12.
Hapo sasa nitaamua nimpeleke hospitali aende akafanyiwe tu hata operation, kwa sababu so binadamu wa kawaida sasa. Maana hapo inakuwa sio binadamu, kwa sababu binadamu wa kawaida Mungu ameshasema kabisa miezi 9 mtoto lazima azaliwe. Sasa inakuwaje miezi hadi mwezi ni mwezi wa 11 toka amepata ujauzito huo.
Hatuombei, lakini ikitokea mkeo kajifungua na mwisho wa siku ule ujauzito umeharibika, it means kwamba hujabahatika kuwa naye mtoto. Sasa hapo utakubali kumchukua tena endelee kuishi naye au unaona nibadilishe tu mwanamke mwingine?
Sasa mwandishi, kumpenda nampenda, ila sasa kama familia yao wataridhia kwenda kutibia hilo tatizo, kwa sababu hilo tatizo ni la kimila, Kama nilivyosema toka mwanzo, ingekuwa ni tatizo la hospitali ingekuwa vizuri, lakini la kimila basi waende kwenye mizimu yao. Kama wana mizimu ya kwenda kuagana na mizimu, basi waenda kamalizane kule, alafu then nimrudie mke wangu niweze kuishi naye.
Ulioa kwa mahali ya shilingi ngapi?
Milioni 6.
Mahali ya milioni 6.
Ndio.
Hizo hela mbona nyingi sana, ulizitoa wapi?
Aisee, unajua watu wa Tanga, kwanza kitu kilichokuja kunipa mukali wa kutoa pesa nyingi, kwa sababu kwanza nilisikia wanawake wa Tanga wanajua sana mapenzi. Lakini siku
Kwa hiyo uliolewa mapenzi, sio kutengeneza familia.
familia inakuja baadaye. Ya, ilikuja baadaye kweli, ila mimi nilimpenda yule mwanamke kwa sababu watu wa Tanga wanasifika sana kwa mapenzi. Nikategemea kabisa huyu mwanamke kwa sababu anajua mapenzi atanipatia watoto, lakini matokeo yake nimeoa matatizo
Sema hapo hujaoa, ulinunua matatizo. Milioni 6 hela nyingi unajua.
ni nyingi sana. Ila niliokaa na familia wakasema basi kwa sababu bado alikuwa bado hajanizalia na nimedumu naye muda mfupi, basi atoe hata asilimia kadhaa, kwa sababu makabila mengine tumetofautiana. Kama mwanamke hajanizalia lazima urudishe mahali, ila posa inabaki. Ila familia yangu wamesema hivi, basi watoe hata nusu tu, hata milioni 3 tu, tugawane nusu hasara, kwa sababu binti nimemrudisha na bado hajatibiwa na ile tatizo, kwa sababu ya ule ujauzito wangu. Milioni 3 hizo basi ziendelee kumtibia na ziendelee kulea ule ujauzito wake.
Sasa wewe unataka kurudishiwe mahali, tatizo limechukua tu miezi 3. Kuna matatizo mengine yanachukua hata miaka 5, miaka 6. Wewe miezi 3 unataka kurudishiwe mahali. Mbona mapema sana? Kwamba umeshakata tamaa?
Ndugu mwandishi, naogopa ndugu yangu kwa sababu mambo niliyokuta chumbani, mambo niliyokutana naye chumbani mwandishi, yaani kama binadamu wa kawaida au kabila lingine, siku moja ile ile asingeweza kufikiria hata hiyo mali aliyotoa, angeachana naye moja kwa moja.
Vipi mkeo anamiliki huyo alikuwa anavaa shanga kiunoni au alikuwa havai? Wewe sema sema sema.
Shanga kawaida watu wa Tanga shanga wanavaa.
Ni ngapi, nyingi au lundo?
Mwandishi unanirudisha kwenye furaha wakati nilikuwa nipo kwenye huzuni. Kweli alikuwa anavaa ni nyingi nyingi, akivaa chache anavaa 5. Yaani shanga chache alikuwa anavaa 5 eh.
Lakini una miss kweli alikuwa anaweza.
Kweli mambo anajua. Ila changamoto sasa sijajua sasa, je, ilikuwa ni nguvu zile za mapepo ambazo alikuwa nazo ndio zilikuwa zinasababisha zinishawishi?
Alikuwa anaweza. Kuna siku mlishakuwepo kwenye mchezo swala zima la kimapenzi.
Ndio.
Ukaona sasa hapa mimi ndo nazidiwa. Yaani yupo moto sana. Kweli yani nguvu kweli hapo zilizuri sasa hapa mimi bwana hapa mimi kwa maji.
Yaani ndugu mwandishi, yaani hapo umenikumbusha mbali. Kuna siku moja bwana, wakati naanza mchezo akanifunga kamba juu kiunoni. Yaani mimi nipo juu yake, akanifunga kanga.
Kanga.
Hataki nitoke. Yaani ikafikia stage mimi gari imeishiwa mafuta, inalazimishwa niweze kusukuma.
Kiuno feni hapo.
Hatari afeni ile bovu ambalo limekata spelling.
Ikitokea familia imesema bwana huyu mtu ana matatizo makubwa sana. Tunaona tumwache huku huku tuendelee kuishi naye kama tulivyokuwa tunaishi naye awali. Je, utaenda kuoa tena Tanga au utaenda kuoa sehemu nyingine?
Hapana, wanawake wa Tanga hapana, siwezi kuoa tena kwa sababu hata kama wanasifika bora niende kaoe hata wapi, bora hata niende Iringa, niende nikaoe mwanamke wa Iringa tu, muhe tu sio mbaya.
Wale wanakula mbwa wanajiua
Hizo ni imani tu zilikuwaga tu zamani, ila saizi mbona hamna? Nilikana
lakini pia wao hawajui mapenzi unajua.
sio mbaya, wanafundishwa tu, ila changamoto moja, viuno vigumu sawa, lakini sasa mimi nikimfundisha atasema tayari mimi ni malaya, si unajua?
Viuno vigumu, viuno vigumu.
Kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo kidogo kidogo.
Wale bwana, wale bwana kwenye wale hapo mimi sikungi mkono. Bwana twende huko Mtwara huko.
Basi niende Mtwara. Kwa Makonde. Sawa, haina shida, nitajitahidi ni.
Wale bwana, no maana wana viuno vigumu wale. Unajua wale hamna ngoma za asili wanadua wale wakati.
Ila saizi wanajua. Nilisikia.
Hamna, sasa hivi bado wanadua unajua, wale wanadua.
Ila sijajua kama saizi nitaweza kuoa saizi kwa sababu bado na machungu na zile na yale matatizo ambayo nimekutana nayo.
Kitu gani ambacho unakumbuka kutoka kwa mkeo?
Kwa mke wangu kwanza nakumbuka surprise zake. Mke wangu alikuwa anapenda sana kunisurprise vitu vya usiku. Yaani usiku alikuwa anapenda sana kunionyesha surprise zake kuliko mchana. Yeye inaweza katokea tu usiku tu amekuja na kitu cha mapenzi, ananishawishi vile, yaani ananipa kitu ambacho mimi sijawahi kupata kabisa. Yeah, kwa hiyo sitokuja kumsahau mke wangu. Ndio.
Kitu gani unajutia kuoa?
Kitu ninachokuja kujutia najutia maamuzi, yani najutia maamuzi kwa nini nilioa kabla ya kumchunguza yule mwanamke. Bora ningekaa naye hiyo miezi 3, ningekaa naye kabla sijapeleka mahali. Sio mbaya, nisingeweza kujutia hii pesa niliyotoa milioni 6. Milioni 6 ni pesa nyingi sana, ambapo ningetafuta kiwanja nimejenga, lakini hadi saizi nimerudi nimefilisika, yani kwa kifupi.
Umefilisika kuoa kuhusiana na mali babu.
Kwa sababu ile pesa ningepiga hesabu ile milioni 6, ningeamua tu nitafute kiwanja nijenge, ningekuwa nimeshasimamisha nyumba yangu safi na ishi vizuri kabisa. Ndio tu.
Huyo mwanamke ulipokuwa naye kwenye uchumba, uliweza kumchunguza kwa muda gani?
Ni wiki 2 tu, nice ni ulimbukeni tu wa si kimahusiano.
Malezi.
Bale unajua tu.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 26.
26. Yeye alikuwa na miaka mingapi?
Yeye alikuwa na miaka 20.